Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhuuna al-yawm, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, sanatahaddath haula thalathat rijal alladhina kanu fi Bani Israil. Tutazungumza au tutazungumzia kisa cha watu watatu ambao watu hawa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawaelezea katika hadithi kwamba hawa watu walikuwa katika zama za Bani Israil. Ahaduhum, mmoja katika hao watu watatu, kana abrasa, huyu mtu alikuwa ni abras. Abrasa bimaana ana maradhi ya mbaranga, ana maradhi ya kujikuna, ana maradhi ya upele mwili mzima. Wathani, na mtu wa pili kana aqra, huyo alikuwa ni aqra. Aqra bimaana ni mtu ambaye ana mashilingi shilingi katika kichwa chake, nywele hazioti vizuri kwa sababu ya kichwa kimejaa mashilingi. Wathalithu kana a'ma, na mtu wa tatu alikuwa ni kipofu. Fa arada Allahu ta'ala an yabtaliyahum, hawa watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwapa mtihani, kwa sababu kwanza, pamoja na mazingira waliokuwa nayo, lakini walikuwa ni watu wenye maisha magumu sana, walikuwa ni maskini sana. Fa arada Allahu ta'ala an yabtaliyahum, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwapa mtihani, akataka kuwapa majaribu, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ni desturi yake, ni ahadi yake kuwapa waja wake mitihani, kwa sababu ni ahadi aliyochukua katika Qur'ani. Amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wala nabluwannakum. Allah ameahidi kwa taukidi nzito, wala nabluwannakum bishai'in, tutawapa mitihani kwa vitu mbalimbali, minal khawfi, miongoni mwa hofu. Kila mtu ana aina yake ya hofu, minal amwali wal anfus. Lakini Allah akaendelea katika mitihani ambaye atatupa kupungukiwa na mali, kuondokewa na nafsi, kufiliwa, wa thamarat. Allah akamalizia akasema miongoni mwa mitihani ambaye atawapa waja wake Allah akasema watu kupungukiwa na mazao, kwamba watu watalima lakini Allah anaweza asilete mvua, au akaleta mvua lakini mvua ikawa haina baraka, haiwezi kustawisha mazao, badala yake inakuwa ni mvua ya gharka, mvua ambayo inaangamiza mazao. Hii ni ahadi ya Allah kwamba atawapa mitihani waja wake. Kwa hivyo hawa walipewa mitihani ya maradhi ya mbaranga, maradhi ya kunyonyoka nywele, lakini huyu mwingine alikuwa na mtihani wa ukipofu. Pamoja na mitihani hii Allah aliwapa ugumu wa maisha. Fa arsala ilaihim malakan, Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anasimulia hadithi hii, Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea hawa watu watatu malaika ala surati al-insan al-sheikh al-ajuz. Allah akawapelekea hawa watu watatu malaika, ambaye Mwenyezi Mungu alimleta malaika huyu akiwa katika umbile la mwanadamu mzee kikongwe, amechoka mbaya, akampeleka kwa mtu wa kwanza. Fa arsala Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala, mtume anasimulia, alimpeleka malaika huyu katika sura ya malaika. Mara ya kwanza alimpeleka katika sura ya malaika ya mtu mzuri, msafi, mtanashati, akamfuata yule mtu wa kwanza. Malaika huyu alikuja katika umbile la mwanadamu.
Kwa mara ya kwanza alikuja akiwa na umbile la mtu ambaye ni msafi mzuri kabisa, mtanashati. Akamfuata yule wa kwanza ambaye alikuwa ni abrasa, alikuwa na ugonjwa wa mbaranga. Akamuuliza, ya hadha kaifa araka fi hadha alhal, vipi ndugu yangu, mbona ninakuona huko katika hali hii ya maradhi haya ya mbaranga, unajikuna, una ukurutu mwili mzima. Yule bwana akamwambia yule malaika, hajui kwamba huyu ni malaika, akamwambia inna Allah qad ibtalani, hakika Mwenyezi Mungu amenipa mimi mtihani wa maradhi haya. Qadharani nnasu fihi, mtihani huu watu wananiona mimi ni mchafu, hawanialiki kwenye shughuli zao, hawanikaribishi kwenye mambo yao, hawanishirikishi kwa lolote, kwa sababu ya maradhi haya ya ukurutu ya mbaranga. Yule malaika akamwambia yule bwana, madha turid, unataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Unataka nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule bwana akamwambia, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuniondoshea hii hali alladhi qadarani nnasu fihi, hali ambayo watu wameniona mimi ni mchafu, nitamshukuru sana. Yule malaika akamuuliza, thumma madha turidu min almal, kisha wewe ni maskini, unataka nini sasa? Ukishakuwa na afya nzuri, ukishakuwa na ngozi nzuri, na wewe ni maskini, unapenda mali, katika mali unapenda nini? Akasema yule bwana, al-ibil, mimi kama Mwenyezi Mungu atanijalia kupata mali, basi mimi ni mpenzi sana wa ngamia. Yule bwana akamwambia, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ni malaika, lakini yule bwana haelewi kwamba huyu ni malaika, ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala malaika huyu kuja kuwajaribu hawa watu watatu. Akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule bwana ile hali ikaondoka, fil hali ikaondoka pale pale, akabadilika, ukurutu upele ukaondoka, akawa na ngozi nzuri yenye kunyiritika, yenye kuvutia. Alafu baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akapata ngamia, alafu ngamia huyo ni jike akiwa ni ana mimba. Thumma dhahaba wa walla, kisha yule malaika akaenda zake. Baada ya muda huyu bwana ngamia yule akawa amezaa, kila anapozaa anazaa mapacha, kila anapozaa anazaa mapacha, na wanaozaliwa na wao wakizaa wanazaa mapacha. Kwa hiyo muda mchache huyu bwana akawa ni tajiri. Fatadhayaqa almahalla, ile sehemu alikuwa akiishi ikawa finyi, kwa sababu alikuwa anaishi katika kijiji. Ikabidi sasa kwa mali, kwa mifugo alivyokuwa ni wengi, atafute sehemu nyingine yenye wasaa zaidi kwa ajili asiwakere watu wa mjini kwa wingi wa mifugo yake. Thumma walla almalak, malaika akaondoka. Fadhahaba ila rajuli san, akaenda kwa yule mtu wa pili, alladhi kana aqra'a, ambaye yeye alikuwa na ugonjwa wa mashilingi shilingi katika kichwa chake. Akamwambia, ya rajul kaifa ana araka fi hadha alhal, vipi una hali gani bana, mbona ninakuona katika hali hii, hali ya unyonge, mbona ninakuona wewe mnyonge? Akasema, wallahi hali nilokuwa nayo mimi ya mashilingi shilingi, sina nywele nzuri, nina hali taabani, mimi ni maskini, watu wananitenga, wananiona mimi sio lolote, sio chochote. Akamwambia yule malaika, akamwambia yule bwana, madha turid, unataka nini wewe katika hii dunia? Ikiwa Allah atataka kukujalia unamuomba nini? Akasema, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniondoshea hii hali ya akra ya kuwa na mashilingi shilingi, nikawa na mimi nina nywele nzuri, nikawa na mimi naonekana na muonekano mzuri kwa watu, tamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yule malaika akamwambia, thumma baada dhalika madha turidu min almal, kisha ukishakuwa na nywele nzuri, una hali nzuri, una muonekano mzuri, na wewe ni maskini, kwenye mali unapenda nini? Yule bwana akamwambia, Wallahi mimi katika maisha yangu napenda sana ng'ombe. Kama Allah akinijalia ng'ombe nitamshukuru sana. Yule malaika akamwambia tumuombe Allah. Yeye hajui kwamba huyu ni malaika. Wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamuondoshea yule akra, akamuondoshea ile hali ya mashilingi shilingi katika kichwa chake. Allah akamjalia akawa na ngozi nzuri, akawa na nywele nzuri. Alafu kisha Allah akampa ng'ombe jike. Huyo ng'ombe akawa naye pia kila anapozaa anazaa mapacha. Thumma walla, kile cha malaika akaondoka zake. Huyu bwana katika maisha yake akawa ni tajiri. Wale mifugo wanapozaliwa, wale ng'ombe wanazaliwa mapacha mapacha mapacha. Kwa hiyo fatadhayaqa almakan, ile hali eneo alipokuwa akiishi likawa finyi, likawa dogo kulingana na mifugo wake. Mifugo wanasumbua katika majirani, katika mashamba ya majirani zake. Ikabidi ahame katika mji aende sehemu nyingine yenye wasaa zaidi kwa ajili ya malisho ya mifugo wake. Yule malaika akaondoka zake akaenda kwa mtu wa tatu, alladhi kana a'ma, mtu ambaye alikuwa yeye ni kipofu. Akamkuta yule kipofu anatangatanga na fimbo yake, anakwenda huku, hana mtu wa kumuongoza. Kama sisi ambavyo tulivyo sasa hivi, mtu anaweza akamuona kipofu yuko na gari lake barabarani, badala hata ashuke amsaidie au amsubirie apite, ndo kwanza anaanza kumgongea na mahoni. Yaani huoni kwamba huyu ni mja Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani. Wewe kwa sababu haujui neema ya macho, wewe una neema ya macho, hauoni kwamba huyu ni mtu anahitaji msaada. Wewe na ligari lako barabarani, unajua kabisa huyu ni kipofu, tena unaanza kumsumbua na kumpigia na mahoni na mahoni. Utadhani ile hali aliitaka yeye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuondoshea mja wake habibatain, vipenzi viwili, fama lahu aljazaa illa aljanna, mtu huyu hana malipo ila pepo. Allah akimuondoshea mja wake vipenzi viwili, vipenzi viwili manake macho. Allah akimuondoshea mja wake macho, basi hana malipo mja huyu ila malipo yake ni pepo, kwa sababu kullu shay'in mabdaha minan nadhari, madhambi yote, fujo zote, ghasia zote, mwanzo wake ni macho, mwanzo wake ni kutazama. Kipofu analisikia jua tu, kipofu anasikia tu kuna chakula kizuri, anaishia harufu, haoni rangi ya jua, haoni rangi ya vitu vizuri, anasifiwa vitu vya aina mbalimbali, lakini yeye anaishia kujua sifa tu, na anabaki kuweka dhihni katika kichwa chake, labda kitakuwa hivi, labda hicho kitu kinachosifiwa kitakuwa hivi, atakuwa ni muovu. Kipofu akawa, alafu akawa ni muovu, basi huyu amepitiliza, hana sababu ya kumfanya yeye hayo ni muovu, kwa sababu tamaa, shahawati mbalimbali zinaletekezwa na macho, alafu macho yanatasawar, yanatia akilini. Akishaweka mtu akilini, anaingiza moyoni, moyoni ndo sasa anaanza kutafuta namna ya kufanyia kazi kile alichokiona. Kwa hiyo huyu bwana alikwenda, malaika huyu alikwenda kwa mtu wa tatu, akamkuta akitangatanga na fimbo yake barabarani, akamchukua akamuuliza, unakwenda wapi bwana? Kamwambia, mimi naenda sehemu fulani, ambapo sisi hatujui kuwasaidia watu kama hawa, nakwenda sehemu fulani. Wewe unaweza usimpakie, unampigia honi, unapita zako, useme hata kumuuliza unakwenda wapi bwana, nikusogeze. Huyu bwana alimkuta akamuuliza, unakwenda wapi? Naona unatangatanga. Akasema mimi naenda sehemu fulani. Yule bwana akamchukua akamsogeza akamfikisha mpaka mahala anapokwenda. Akamwambia, vipi maisha haya unayaonaje? Akasema, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mtihani mzito kuniondoshea macho. Mimi nasikia tu vitu vizuri vizuri, navisikia tu, naishia kusikia tu. Allah angenijalia macho mimi ningemshukuru sana. Yule bwana akamwambia, yule malaika akamwambia yule kipofu, kisha baada ya hapo Allah akikujalia macho, unapenda nini katika mali? Yule bwana Allah akasema, mimi napenda mbuzi na kondoo.
Katika mapenzi ya mali, kila mtu ana aina yake ya kupenda. Anaweza mtu akawapenda mbuzi wake mpaka akawa anawaita na majina, mpaka akawa inafika mahala anawafungia na kengele, wakirukaruka na zile kengele zao, yeye anaburudika, anaona burudani. Hajali wewe una magorofa, hajali wewe sijui na vitega, yeye akiona mbuzi tu anaona raha. Yule bwana akamwambia tumuombe Mwenyezi Mungu. Malaika yule akamwambia yule kipofu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamuomba Mungu yule malaika, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea upofu yule kipofu, akawa anaona. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mbuzi jike akawa ni ana mimba. Thumma walla, kisha yule malaika akaenda zake. Alipoenda zake, famakatha ayaman adida, akakaa miaka mingi, muda mwingi. Huyu kipofu naye kila mbuzi wakizaa wanazaliana mapacha mapacha mapacha, mpaka sehemu aliyokuwa akiishi ikawa ni finyi, akaondoka zake. Akaamua ahame, atafute sehemu ya malisho ya mifugo wake. Yule malaika alipoenda akakaa muda mrefu, hawa watu wakawa ni matajiri, wakawa na wafuasi, wakawa wana wapambe, wakawa wana mabodigadi kama walivyo watu. Kishapata mtu nafasi, anakuwa na wapambe, anakuwa na mabodigadi, anakuwa na wafanyakazi, kila aina ya wafanyakazi. Yule malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma tena kwa mara ya pili, akamwambia, Allah anamwambia nenda kwa wale waja wangu watatu ambao ulienda mara ya kwanza. Mara ya kwanza malaika alikuja katika sura ya mwanadamu, ana umbile zuri, anapendeza, ni mzuri. Mara ya pili akaja akiwa ni mzee mchafu, kikongwe mchafu, anajiburuza buruza tu, anashindwa kuongea. Alipofika kwa yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni Aqra, alikuwa yeye ana ugonjwa wa mbaranga, Abras, alikuwa na ugonjwa wa mbaranga. Akafika pale akakuta yule bwana amekaa na wapambe wake wamemzunguka namna hii. Kaulizia yule mzee ambaye ni malaika, kaulizia, namuulizia fulani bwana. Kaambia fulani, una shida gani wewe mzee? Manake wapambe ndo watu wa kwanza kuanza kuwazuilia maskini kwenye mageti. Wapambe nuksi wanaitwa, ndio watu wa kwanza, hawajali shida za watu, wao ndio wa kwanza kuwaulizia, kuwazuia wenye shida kwa mageti, kuwafikia viongozi, kuwafikia matajiri, kuwafikia wabosi. Wapambe ndio watu wa kwanza. Anaulizwa na wapambe, hawajui kwamba huyu ni malaika, wanajua hichi ni kizee tu kimechoka mbaya. Una shida gani wewe mzee na mheshimiwa? Kaambia mimi sina haja yangu niliyokuwa nayo mimi, sina haja ya kumwambia mtu mwingine isipokuwa nataka nimweleze yeye mwenyewe muhusika, nimemkuta. Wakawa wanamzuia zuia mpaka ikafika mahala wakamwachia, akafika. Yule bwana akamwambia, yule mzee akamwambia yule tajiri ambaye alipewa ngamia, ambaye alikuwa na ukurutu mwili mzima, akamwambia bwana, mimi nimeharibikiwa na safari ndugu yangu, as'aluka billah, ninakuomba kwa ajili ya Allah unijalie ngamia mmoja tu aliyekujalia wewe Mungu, niuze, nitapata gharama za kufika safari yangu ninapokwenda. Yule bwana akamwangalia, akamwambia, mzee, umekosa mahala pa kwenda wewe. Mimi sioni hata kijingamia ambacho kimekonda konda cha kukupa wewe. Sisi tunafuga kwa tabu, sisi tunahangaika, sisi wewe unakuja kuomba ngamia mmoja. Kama nakuomba tu kwa ajili ya hakuna. Yule bwana akaambia wafanyakazi wake, mtoeni huyo hapa, mtoeni, mtoeni. Wakamfukuza mzee wa watu. Baada ya hapo yule mzee akaenda zake, akamwambia, ya Rabbi, mja wako umemuona alivyokuwa hana shukurani. Ya Rabbi, mja wako umemuona alivyokuwa hana shukurani. Yule mzee kaenda zake, akaenda kwa mtu wa pili. Huku sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuteremsha majeshi yake, akaanza kuteremsha majeshi yake. Wale ngamia wakienda machungani wanakufa 10, 15, tena wanajifia tu vibudu, hakuna wakuchinja wala kufanyaje. Wakirudi nyumbani wamekufa, wakirudi nyumbani wamekufa. Kila Anahangaika kutafuta dawa na dawa hakuna, mpaka ikafika mahala wakaisha wote. Akawa sasa na yeye alikuwa ni mheshimiwa, akawa ni dhalili, hana watu sasa, wapambe wameshakimbia kwa mawazo, akawa sasa hata kuoga haogi. Ikafika mahala sasa ule ukurutu aliokuwa nao mwanzo ukarudi vile vile. Yule malaika akaenda kwa mtu wa pili ambaye yeye alikuwa na ugonjwa wa mashilingi shilingi kichwani kwake, kinyonyoki, haotagi nywele. Akamwambia, naye akakuta yuko katika hali ile ile, ana wapambe, ana wafuasi, ana watu mabodyguard. Yule mzee akawaambia, na shida na fulani nimemkuta. We mzee wapambe, una shida gani wewe mzee? Anaambia anahitaji tu kumuona mheshimiwa. Akasema hapa hakuna mtu anaweza kumuona bila appointment. Maana kuna watu ukitaka kuwaona kwa ajili ya Allah mpaka utoe appointment. Basi ikafika mahala akasikilizwa hivyo hivyo, akaomba, akaambia, ndugu yangu, nakuomba kwa ajili ya yule aliyokujalia mali hii, mimi nimeharibikiwa na safari, unipe ng'ombe mmoja tu niuze, nitafika safari yangu, nitakwenda atabalaghu fi safari, nitafika safari yangu. Kamwambia, mimi sioni hata cha kukupa, achilia mmoja sina, nimeteseka sana mimi kupambana kuitafuta hii mali, haijaja kimchezo mchezo. Kaambia, haya bwana, wewe si ndio wewe hivi, wewe si ndio wewe, wewe si ndio ulikuwa una nyonyoka nyonyoka nywele, umenifananisha wewe mzee wa wapi wewe? Si ndio wewe kama vile mimi nakujua mzee, unanifananisha mimi sio mimi. Kwetu warathu hadha almala min alakabiri ala alakabir, mali hii mimi nimerithi kutoka kwa ndugu zangu, ndugu zangu. Sisi kwetu ilikuwa ukoo wa matajiri, ukoo wa wenye nazo. Ndivyo watu wanavyojipa mahopu hivyo. Kama basi bwana, kama wewe umerithi, basi Mwenyezi Mungu atajua namna ya kufanya. Mzee akaondoka zake. Huku nyuma wale ng'ombe wakaanza kupukutika nao, wakaisha wote, wapambe nao wakakimbia wote, akabaki mwenyewe tu, akarudi katika ile ile hali yake ya kwanza. Basi mzee malaika huyu akaondoka kwenda kwa yule mtu wa tatu ambaye alikuwa ni kipofu. Akafika na yeye akiwa ni mzee amechoka, lakini akiwa pia ni kipofu, anajikongoja na fimbo yake, anajikongoja kongoja, anajikongoja. Yule mzee akamuona yule tajiri ambaye naye alikuwa ni kipofu, akamuona, kabidi aende akamsaidie. Unakwenda wapi bwana? Akamwambia, mimi namtafuta mtu fulani kwenye kijiji hichi, nasikia kuna mtu fulani. Mtu huyo bwana ni mimi. Manake yule bwana yule kipofu alikuwa yuko na wapambe wake, yuko katika jalsa, aliondoka kwenye kikao kile na wapambe wake, akaenda akamchukua yule kipofu akaanza kumsaidia, pamoja na utajiri wake, pamoja na wapambe wake, pamoja na umaarufu wake, akaenda kumsaidia mzee wa watu kipofu. Akamuuliza, unakwenda wapi? Una shida gani? Yule kipofu akamwambia, mimi namtafuta fulani, nasikia anakaa hapa. Yule bwana akamwambia, fulani unamtafuta ni mimi, una shida gani? Akasema, wallahi mimi nimeharibikiwa na safari, ehe, natafuta tu angalau nipate hata mbuzi mmoja nitamuuza, tafika safari yangu, na kuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, wallahi, anamwambia huku machozi yanabubujika, anamwambia, wallahi unanikumbusha mbali, hivi ninavyolia, ninavyobubujika na machozi, si kana kwamba sitaki kukusaidia, isipokuwa unanikumbusha hali ambayo mimi nilikuwa nayo mwanzo, miaka ya nyuma. Hii hali ndio mimi nilikuwa nayo. Alipita mja katika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, akaniombea Mungu, nikawa sina tena upofu, nilikuwa maskini nikafanikiwa. Wewe unaomba mbuzi mmoja tu, mimi chochote utakachokitaka kwa ajili ya safari yako chukua, ili mradi mimi Allah amenipa macho. Yule bana akamwambia, alhamdulillah, mimi sio muhitaji kama unavyofikiria wewe. Mimi ni malaika, Allah alinituma kwenu ili kuja kuwajaribu nyinyi, lakini wewe umefaulu mtihani mbele za Mwenyezi Mungu. Allah akubakishie mali yako, Allah ibariki mali yako, Allah izidishe mali yako. Mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kisha akapotea akaenda zake. Hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu huwa anawapa waja wake kupitia Viumbe mbalimbali. Anaweza akakujia wewe mtu ukahisi kwamba huyu ni malaika, ukahisi kwamba huyu ni ombaomba tu, huyu hana shida, yani huyu hana, yani hana mbele wala nyuma, ukamdharau, ukamtukana, ukamkebehi, ukamkejeli. Kumbe huyu anaweza kuwa Allah amemtuma kwako kuja kuwa ni mtihani, alafu ukafeli mtihani kama walivyofeli wale watu wawili. Wangapi walikuwa ni matajiri lakini leo ni maskini? Huenda katika miongoni mwa umaskini wao wamefikiwa mahala walitakabari. Allah anasema la yaskhar qaumun min qaumin, usimdharau mtu. Na yule unemdharau, hata kama ni kipofu, hata kama ni mlemavu, hata kama ni mchafu, hata kama hana lolote, wewe unamuona, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ni bora mara 1000 kuliko wewe na utajiri wako na mali zako. Ndugu zangu, tujifunze, sio matajiri. Hata ukiwa ni kiongozi, fika mahala ujue mimi hapa amenipa Allah mtihani, na yule ambaye ni Allah amempa mtihani. Allah anaweza kukuletea jeshi lake akija kukupa mtihani, alafu mwisho wa siku ukafeli kama walivyofeli hawa. Ndugu zangu, tuwe tuna ibra, tuna mazingatio, tusidharau miongoni mwa waja wa Allah. Usimdharau yoyote, hujui kwamba ile inaweza kuwa ni mtihani kwako. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuzingatia. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho ulio mwema.